Hadithi inayofuata, an Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi, Mwenyezi Mungu anapokea toba ya mja, anapokea samahani ya mwenye kuomba samahani, anapokea istighfari za mwenye kutaka istighfari, ma lam yugharghir, muda wa kuwa huyo mtu hajafika katika sakaratul mauti. Sakaratul mauti ni pale mahala ambapo duniani hayuko, hafahamu kinachoendelea, lakini akhira hajafika, walionaye wanamuona bado ake hai. Huyu anakuwa katika ghargharatul mauti. Watu wanaambizana usiondoke, hali sasa hivi au dakika moja baadaye. Sasa mtu akiwa katika sakratul mauti, hata akileta toba hapo, Mwenyezi Mungu haikubali toba yake. Kwa sababu gani? Toba yake inashabihi kuogopa kufa, sio toba ya kumuogopa Allah na kumuomba samahani kwa yale aliyemkosea. Na ndiyo maana Firauni alipoona uhakika kwamba hapa sitoki tena, alimwambia eti Mwenyezi Mungu, amantu billadhi amanat bihi banu Israila, na mimi ninashuhudia namuamini yule ambaye wamemuamini wana wa Israil kuwa ndio Mungu wa haki anayestahiki kuabudiwa. Hapo aliambiwa alana, sasa hivi unaamini sio kwa sababu ya kukubali Mungu ndio anayestahiki kuabudiwa, lakini unalazimishwa useme hivyo kwa kutaka ubakie kuwa hai. Kwa hivyo toba zetu Waislamu, istighfari zetu Waislamu ni huu wakati tulionao. Asijipe matumaini mtu ya kudhania kwamba ningali na wakati kidogo wa kuchana live alafu baadaye nitapata nafasi ya kumuomba Allah msamaha. Na kila mmoja wetu kwa lugha ya kiyama, kiyama chake kinakuwa kimefika ile siku ambayo atavuliwa roho. Ikiwa kashavuliwa roho, hana uwezo tena wa kufanya ibada yoyote. Kwa hivyo ni wajibu wetu milango ya kheri kama hii, na mtume wetu ameletwa atufahamishe, tutumie hizo fursa. Kama tumekwama hapa duniani, maisha yamekuwa tatanishi, basi angalau tujisogeze kwa Allah subhana, ili siku ya kiyama isije ikawa mambo yale yale. Tumefahamiana? Tayib. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri hadithi yake ni sahihi, radhiyallahu anhu, anasema anna nabiyallahi qal, mtume wa Mungu amesema, kana fi man kana qablakum, alikuwapo katika watu waliokuwa kabla yenu ummati Muhammad, rajulun, alikuwapo mtu katala 99 nafsa, ameua watu 99. Fasaala an a'lama ahli al-ardi, akauliza nifahamisheni mwana wazuoni aliye wa kiwango cha juu katika wanawazuoni katika Zanzibar yetu. Fadulla ala rahibin, akafahamishwa aende kwa mcha Mungu mmoja wa Kinaswara. Maana yake huyu mtu alikuwapo baada ya kuondoka Isa na kabla ya kuja Nabii Muhammadin. Faatahu, bwana aliyoua watu 99 akamuendea huyo mwana wazuoni. Faqala, akasema Huyu kijana akasema, innahu qatala 99 nafsan, amewaua watu 99 kwa njia ya dhulma. Fahal lahu min taubatin, anauliza je, anaweza kuomba msamaha kwa Allah na Mungu akamsamehe? Faqala, huyu bwana kwa kuwa hana jawabu, kwa kuwa yeye hajui, hakutaka kukubali kwamba kwa suala ulilokuja kuniuliza mimi silijui. Umefahamu eh? Na haya maradhi hata baadhi ya watu wanaulizwa wanashindwa kutoa jawabu. Basi sema tu hili mimi silijui. Kwani ukisema hivyo sio aibu hivyo? Imam Maliki anasema mtu atakayeulizwa kuhusu suala fulani akasema hili mimi silijui, faqad afta. Lakini kwa kuwa sisi hatuko katika dini, hatuko katika uchamungu, hatuko katika ikhlasi, tuko katika mashindano, lazima mimi nitoke mshindi. Umefahamu? Kwa hivyo mtu anaona akisema mimi suala hili silijui, dunia itamcheka, dunia itamuona hajui, dunia itamuona kumbe debe tupu. Kwa hivyo hakubali kwa vyovyote na iwe, lakini kusema hili mimi silijui, anaona huo ni mtihani. Sisi shekhe alikuwa anatuambia nendeni msomeshe, lakini suala ulilokuwa hulijui sema hili silijui, ngojeni nikaulize. Shekhe Habibu alikuwa anatuambia hivyo, na hiyo ndiyo ilmu. Usifikirie kwamba kila mtu au utajua kila kitu, si kweli. Hakuna mwenye ilmu hiyo. Hata Bwana Mtume sallama alikuwa anaulizwa masala, alafu alipokuja kusema nitakuja kuwajibu suala lenu kesho, hakumtegemezea Mwenyezi Mungu, lile jawabu likawa halikuja, kwa maana ikawa hakulijua. Umefahamu? Mpaka aya inakuja kumuelekeza, wala taqulanna lishaiin inni fa'ilun dhalika ghada illa an yashaa Allah. Kwa hivyo sio aibu nikikwambia mimi suala fulani silijui, au mwana wazuoni fulani suala fulani hakulijua, hiyo sio aibu. Umefahamu eh? Usichokijua sema sikijui, lakini kwa sababu hatuko kimungu zaidi, tuko katika mashindano zaidi, watu wangu wasinione nimeshindwa meli nne, mimi nina watu wanakuja wanafika 50, wanafika 200, wanafika 300 darsa. Kwa hivyo nikisema hili silijui, ile heshima yangu meli nne itakuwa imeondoka. Basi nikisema hili silijui, wenye ilmu ndio watajua kwamba huyu anastahiki kuheshimiwa kwa sababu ni mkweli. Umefahamiana? Tayib. Bwana mkubwa alipovuruga jawabu akasema huna tauba, fakatalahu. Zawadi yake bwana aliyekwenda kuuliza suala akamuua. Kama hakuna tauba, ngoja nimalizie tu. Akamuua, akatimiza watu 100. Fakammala bihi lmia thumma saala an a'lama ahli al-ardi, kisha akauliza, jamani mimi ninauliza tena, mwana wazuoni aliyewashinda wengine hapa katika Zanzibar hii ni nani? Fadulla ala rajulin alimin. Iangalie tofauti yule wa mwanzo rahibin, huyu wa pili alimin. Tumefahamiana? Ehe, basi ndio ninakwambia mwana wazuoni wa kutoa mawaidha tofauti na mwana wazuoni wa kusomesha. Umefahamu? Sio kwamba kila anayetoa mawaidha anaweza akakaa akashika kitabu kusomesha, sio hivyo.
Tunaelewana? Basi alim akaelekezwa akenda. Faqala, alipokwenda akasema, innahu qatala mi'ata nafsin, ameua watu 100. Fahal lahu min tauba, anayo nafasi ya kutubia na kukubaliwa? Faqala naam, mwana wazuoni akasema ndiyo. Man yahulu bainahu wa baina tauba, nani atakayekaa kati kuzuia baina ya Mwenyezi Mungu na baina ya tauba, hata Mungu asiipokee? Hakuna wa kuzuia tauba, isipokuwa Zanzibar wewe ushajulikana kuwa ni mtu mkorofi. Kwa hivyo hata ukiamua kuingia msikitini watu hata hawakuamini, watasema maneno mpaka yatakuvunja moyo. Ili uweze kusimama katika tauba yako, intaliqi ila ardhi kadha, basi uondoke hapa, nenda zako kaishi Pemba. Ila ardhi kadha wa kadha, fa inna biha unasan, kwa sababu huko Pemba kuna watu yaabuduna Allaha, wanamuabudu kikweli Mwenyezi Mungu. Faabudillaha maahum, kashirikiane nao kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wala tarji'i ila ardhika, katika maisha yako yote hapa Unguja usirudi wewe. Fa innaha ardhu suin, kwa sababu Unguja kwa wewe ishakuwa ni ardhi mbaya, eh? Sawa sawa na muhogo kwa mfano. Muhogo tunaujua utamu wake ukijaaliwa kuwa baridi, na ukawa unaiva vizuri, na tumeshakubali kuwa muhogo ni halali, lakini ikatokezea mtu mwingine akila anaumwa kichwa, ule ule baridi na mzuri, au analewa, kwake yeye muhogo utakuwa haramu, Kwa hivyo anaambiwa usirudi Unguja kwa sababu Unguja kwako wewe ishakuwa ardhi mbaya, nenda zako kafanye ibada Pemba. Tunafahamiana hapo? Fantalaka, bwana akaamua kuondoka. Hata idha nasafa at-tariqa, mpaka alipofika katikati ya njia, atahu almautu, akajiliwa na umauti. Fakhtasamati bihi malaikatu rahmati wa malaikatu ladhabi. Baada ya kutolewa roho, mechi ikawa baina ya malaika wa rehma wa Mwenyezi Mungu na malaika wa adhabu. Kila mmoja anaona yeye yule ndiyo mtu wake, aondoke naye yeye. Faqalat malaikatu rahma, akasema malaika wa rahma katika hoja zake, jaa, huyu bwana amekuja taiban, hali ya kuwa ameshatubia huyu. Huku alikokuwa anakwenda alikuwa anakwenda kutekeleza tu toba yake. Muqbilan biqalbihi ila Allahi, moyo wake ulikuwa ushaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Waqalat malaikatul adhabi, na malaika wa adhabu na yeye akasema, innahu lam ya'mal khairan qattu, ni kweli ametubia, lakini hajafanyapo ibada yoyote ya kheri. Kwa hivyo kila mmoja akawa na hoja yake, na akiona kwamba hoja yake ina mashiko. Tayib, faatahum malakun, wakajiliwa malaika wawili wale na malaika mwingine, fi surati rajulin adamiyin, lakini malaika huyu alikuja katika sura ya kibinadamu. Katika sura ya kibinadamu alikuja kwa wale malaika wawili. Fajaaluhu bainahum, wale malaika wa rehma na wa adhabu wakamfanya yule malaika aliyokuja kwa sura ya kibinadamu awe hakimu wao. Ebu angalia hapa, Midahalo yetu sisi kila mtu anakwenda na kiongozi wake, umefahamu? Alafu unatarajiaje ukishinda mimi utasema kiongozi wa mwenzangu umeshinda wewe? Si rahisi, sio? Tayib, fajaluhu bainahum faqala qisu, akawambia ugomvi uishe, hii kesi nyepesi sana hii, fanyeni vipimo tu, ma baina al-ardaini, kati ya hizi ardhi mbili, Unguja na Pemba. Fa ila ayatihima kana adna fahuwa lahu, sehemu yoyote itakayokuwa huyu bwana hapa alipokufa ndiyo karibu, basi sehemu hiyo itakuwa ndiyo inamuhusu huyu bwana. Faqasu, wakapima, fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, wakamkuta yuko karibu katika ile ardhi ya Pemba ambayo alikusudia kwenda. Fakabadhatuhu malaikatu rahma, maiti yule akachukuliwa na malaika wa rahma. Kwa fadhila za nini? Za tauba. Tauba ndiyo iliyombeba, hajaswali, hajafunga, tauba yake Mwenyezi Mungu kampokelea. Wa fi riwayatin fakana ila alqaryati saliha, ikawa katika kuelekea ule mji mwema, aqraba, yuko karibu, bishibrin, kwa shubiri moja tu, fajuila min ahliha, basi akafanywa ni katika watu wa upande ule wa mji mwema. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, fa auha Allahu jalla jalaluhu ila hadhihi, Mungu akapeleka wahai sehemu moja ya miji miwili hii, antabaadi, kwamba wewe refuka, onekana kwamba ni kurefu zaidi kwako. Wa ila hadhihi, na ule upande aliyokuwa anakwenda aliupelekea wahai, antaqarrubi, wewe jirudishe, jisogeze, iwe karibu na anakokwenda huku. Kwa nini? Kwa sababu Allah amefurahishwa na ameridhika na tauba ya huyu ambaye ametubia. Sawa. Tayib. Wakala kisu, alafu ndiyo akasema yule malaika, kisieni ma bainahuma faujida ila hadhihi aqraba bishibrin, kwa shubiri moja tu, faghufira lahu, akasamehewa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi yetu nyingine, wa an Muawiyata radhiyallahu anhu annahu sami'a rasulallahi, amemsikia mjumbe wa Allah yakulu, anasema, inna nafsan rajulan asrafa ala nafsihi, kuna nafsi ya mtu aliyeifanyia fujo nafsi yake. Falaqiya rajulan, huyu mtu akakutana na mtu mwingine. Fakala, akamuuliza, innal akhara, ndio hakika ya mtu mwingine, katala 99, amewaua watu 99. Yani inna nafsa rajulan, nafsi ya mtu asrafa ala nafsihi, yeye mwenyewe kafanya madhambi na dhulma, kafanya maasi tele, lakini akakutana na mtu mwingine, yeye ana madudu yake, akakutana na mtu mwingine katika kuzungumza, kama kwamba anasema mimi nimefanya mambo mabaya, nimemuasi Mwenyezi Mungu, ushafahamu. Faqala, akasema yule mwingine, innal akhara, hakika ya mtu mwingine, katala 99, yeye amewaua watu 99, kullahum dhulma, wote amewaua bila ya sheria, bila ya haki. Fahal tajidu min taubatin, hivi wewe unapata mahala pa kuomba msamaha huyu ukakubaliwa? Faqala, akasema huyu aliyeidhulumu nafsi yake, in haddathtuka, Ikiwa nitakusimulia anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu la yatubu ala man taba, kwamba hapokei msamaha wa mwenye kuomba msamaha. Nikikwambia hivyo kadhabtuka, nitakuwa nimekwambia uongo. Nikisema kwamba Mungu hapokei toba ya mwenye kutubia, nitakuwa ninasema uongo. Tumefahamiana? Tayib. Hahuna qaumun, hapa kuna mji, hapa wako watu yataabaduna, wao wanafanya ibada vizuri. Faatihim taabudu Allaha maahum, nenda katika mji huo ukafanye ibada ya Allah pamoja nao. Fatawajjaha ilaihim famata ala dhalika, akafa wakati anaelekea huko. Fakhtasamati fihi malaikatu rahma wa malaikatu ladhabi, fabaatha Allahu ilaihim malakan faqala qisu ma baina almakanaini, baina ya makazi miwili, fa ayyuhum kana aqrabu fahuwa minhu, sehemu yoyote atakayokuwa yuko karibu nako ndiyo atakuwa anahusika huko. Fawajaduhu aqraba, wakamkuta yule bwana aliyoua watu 99 aqraba dairi atawabina, diari tawabina, ila diari tawabina, yuko karibu na ile miji ya wale wenye kufanya tauba. Sawa, amezidi bi unmulatin, kwa kuzidi hichi kipingili kimoja tu cha kidole. Unmula ni hichi kifundo cha kidole kimoja. Faghufira lahu, akasamehewa. Rawahu Tabaraniyu wa rijaluhu thiqatun wa rawahu aidan biisnadin jayidin, kwa sanadi nzuri, min hadithi Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu qala kanat qaryatani, kulikuwa na miji miwili, ihdahuma saliha, mji mmoja wanakaa watu wazuri wanafanya matendo mazuri, wal ukhra, mji mwingine dhalima, wanakaa watu wakorofi wanafanya mambo maovu. Fakharaja rajulun min alqaryati dhalima, akatoka mtu kutoka katika mji watu wake wanaofanya dhulma, yuridu alqaryata saliha, akawa anakusudia aende katika mji wa watu wema wanaofanya mambo mema. Faatahu almautu haithu shaa Allah, akajiliwa na mauti alipotaka Mwenyezi Mungu. Fakhtasama fihi almalaku washaitanu, malaika wakagombana na sheitani. Faqala shaitani wallahi ma aswani qatu, nakwambieni huyu ni mtu mbaya, katika maagizo yangu yote hajapatapo kuniasu. Yani maagizo ya sheitani alikuwa anayatekeleza 100%. Kwa hivyo huyu ni mtu wangu, niachieni. Tumefahamiana? Sheitani anasema wallahi ma aswani qattu. Faqala almalaku, malaika akasema innahu qad kharaja yuridu taubata, alitoka alikuwa anakusudia kwenda kufanya tauba. Fakudhiya, ndio umauti ukamfika. Tauba. Fakudhiya bainahuma, pakahukumiwa baina ya malaika na sheitani, an yundhara ila ayihima aqrab, paangaliwe sehemu gani kati ya miji miwili iliyo karibu zaidi na yeye. Fawajaduhu, wakamkuta yule maiti, aqraba ila alqaryati saliha, yuko karibu katika ule mji wa watu wema, bishibrin, kwa shubiri moja tu. Faghufira lahu, akasamehewa. Anasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Bwana Mtume anasema maneno haya? Maneno haya anatutaka tusikate tamaa. Inawezekana mwanadamu alipita katika kipindi kizito cha machafu, cha maaswi, cha mambo mazito, bado asikate tamaa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumpokea na yuko tayari kumsamehe na yuko tayari kumjaalia katika waja wake waliowema. Aya zimekuja nyingi zinazohimiza watu waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Aya zimekuja nyingi zinazoelekeza watu walete toba. Aya zimekuja nyingi kwamba Mungu anataka tulete istighfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia katika hadithi mbalimbali juu ya umuhimu na faida za kuleta tauba na istighfar. Wala mtu asijikatie tamaa, hata kama aliua, hata kama alinyonga, hata kama alifanya mambo kama kuyasimulia hapa yeye mwenyewe anaona aibu, bado Mwenyezi Mungu haoni tabu kukupokea. Tulimzungumza yule bwana aliyoombwa na mkewe, kazaa mtoto wa kike, tafadhali mume wangu usimlee. Alibembelezwa sana, usimuue. Akakubali bwana, akamlea kwa shingo upande mpaka mtoto kashafikia mtoto wa kuweza kupata mumewe na kuolewa. Baba akawa bado ana zile itikadi za kikafiri. Kwa nini awe na mtoto wa kike, mtoto ambaye hendi vitani, mtoto ambaye hana umuhimu wowote kwa itikadi yao? Hivyo akamdanganya mkewe, nataka nikawatembelee ndugu na naomba uniruhusu niondoke na huyu binti yetu akawaone ndugu zake hawamjui. Bibi akajiandaa kwa maandalizi ya kumsafirisha mumewe, lakini mpenzi wangu, tafadhali, na kuomba sana binti yetu, na kuomba sana usimuue, usiwe na wasiwasi mke wangu. Kumbe hakuwa anakwenda kumuonyesha ndugu zake wala nini. Alipofika naye kisimani, baba anataka kumtia mtoto wake kisimani, bado mtoto kalijua hilo, anamwambia baba, tafadhali usiniue, baba usinitose kisimani. Mtoto yule anatokwa na machozi mpaka baba kidogo kama ikamjia lepelepe la huruma. Lakini aliposogea hatua mbili, ukamtangulia tena ushakii wake, akamchukua yule mtoto akamtosa kisimani. Maneno haya anazungumza mwenyewe, anasema nikabaki kumsikiliza yule mtoto anapiga kelele mpaka nikasikia kimya, nikajua amekufa. Ndio maana ya Rasulallah, nikikaa hapa mbele yako na kuwa kama sipo, nalifikiria tukio hili la kishenzi, tukio hili la kifirauni, alafu mnaangalia hivi Mwenyezi Mungu ataniangaliaje? Mtume anamwambia kwa kosa hili, lau kama sio yale makosa yaliyofanywa wakati wa ukafiri hayachukuliwi kisasi, wewe mi ningelikuchukulia kisasi kwa kosa hili. Lakini angalia fadhila za Mungu, baada ya kuikubali shahada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kutekeleza twaa ya Mola wake, katoka huko kwenye ukafiri akaitwa sahaba, na kila anapotajwa radhiyallahu anhu, kuonyesha kwamba huna zito utakalolifanya litakalokuzuia usiweze kupata nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Lakini anachokitaka Mwenyezi Mungu, iyo toba yenyewe iwe taubatan nasuha. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni toba ya kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Katika suala la toba, kama mtatubia kikweli kweli, msiwe na shaka. Asa kwa upande wa Allah subhana ina maana ya uhakika, sio huenda. Kwa hakika kabisa, ukitubu toba ya kweli, Mwenyezi Mungu an yaghfira, atasamehe tu. Asa rabbukum an yaghfira ankum sayiatikum, sio atawasamehe madhambi yenu. Kwa hivyo Waislamu wenzangu, hatuwezi kukataa sisi kama wanadamu hatujamkosa Mwenyezi Mungu, si kweli, Tuna mapungufu yetu kila mmoja wetu. Basi kila mmoja wetu kila wakati wa uhai wake akithirishe kuleta istighfar, akithirishe kuleta majuto. Kwa nini alifanya jambo fulani akamkosa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anasamehe, lakini msamaha huu usije ukatushajiisha kufanya maovu, ikawa kwamba mimi nitaomba msamaha kama walivyosema ikhwatu Yusufa, Uqtulu Yusufa au itrahuhu fi ghayabati ljubbi, sawa, yaltaqituhu ba'dhu sayara, atakuja kuokotwa, alafu watakunu min ba'dihi qauman salihin, mkisha kumuua mtakuja kutubia. Yani toba kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapana. Umefahamu?